Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.
Naomba niseme tu kwamba tumekuja kuwaaga wageni wetu. Walikuja hapa kwa ajili ya kuona mahali inapochimbwa Tanzanite, na kuna stori nyingi huko duniani. Kuna watu wanaamini Tanzanite haitoki Tanzania peke yake, na bahati mbaya sana kwa muda mrefu watu tuliliacha hili jambo likaendelea, lakini tumepata watu ambao wao ndio wanunuzi wakubwa wa Tanzanite kutoka kwenye ICA. Asilimia 75 mpaka 80 ya Tanzanite yote inayonunuliwa duniani, mwisho wao ndio wanunuzi wakubwa. Tumezungumza mengi na wao na wao wametuahidi kwamba wataendelea kuja, lakini muhimu zaidi tuitangaze Tanzanite kama chanzo chake ni Tanzania pekee, na tupate wanunuzi ambao ni wanunuzi halisi kuliko wanunuzi wakati ambao wakisha kununua baada ya muda wanakubaliana kushusha bei ili Tanzanite ikose soko. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli tunawakaribisha sana, na tumekuja kuwaonyesha kwamba Tanzania ndio mahala salama pa kuwekeza na kuja kununua madini. Mazingira ni salama na rafiki sana. Kwa hiyo sisi kama wizara tutaendelea kuwapa support yoyote wanayohitaji wakati wote watakapokuwa wanakuja hapa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hili ni la kwako, tunakushukuru sana kwa kuja kuungana nasi kuwaaga wageni hawa wanaporudi kwao leo Marekani. Lakini nichukue nafasi hii niwashukuru sana TAMIDA. Kwa kweli mmethibitisha bila shaka yoyote kwamba ninyi mko tayari kufanya kazi na serikali. Niwaombe muendelee na moyo huo, tuendelee kuwa wawazi kwenye biashara ya madini, lakini muhimu sana tulipe kodi ya nchi ili baadaye tubadilishe nchi yetu. So baada ya kusema hayo niwashukuru sana kwa sababu leo sio siku ya hotuba, ni siku ya kuaga ndugu zetu. We have a very small gift for you. Whenever you be looking at it, please remember Tanzania, the home of peace, the home of Tanzanite. So we present it to you for everyone, each of you. Where are they?
Kutoka Marekani. Ni wenzetu, rafiki yetu sana kwa muda mrefu uliopita, na ni rafiki wa nchi yetu Tanzania na chama chetu cha wafanyabiashara madini TAMIDA. Tumeshirikiana nao kwa muda mrefu, na hawa ndio walisaidia wakati wa kukanusha Tanzanite ilivyohusishwa na genge la kigaidi la Al-Qaeda. Walisimama kidete, tukaweza kuisafisha. Kwa leo wamekuja Tanzania kututembelea na wameingia kwenye ukuta wa Mererani kwa nia ya kuona shughuli zinazofanywa na wachimbaji wadogo wanavyozalisha na namna udhibiti ulioko pale. Wamefurahishwa sana na kuona utaratibu ulioko pale, kwamba hata wao walivyoingia kwenye ukuta walivaa vitambulisho. Hii ni moja ya utekelezaji wa itifaki ya Tucson kama mnaikumbuka, kwamba eneo lile liwe na udhibiti, na wamefika wameona kuna udhibiti, madini yanayozalishwa na wachimbaji hayatoki nje ya geti, ni mpaka yafanyiwe tathmini, ilipiwe tozo za serikali, ndio madini yetu yaweze kutoka na kwenda kwenye soko. Wamefurahishwa sana na wameahidi wanavyorudi wataitangaza upya Tanzanite, kwamba Tanzanite hii haitoki sehemu nyingine yoyote duniani, bali inatoka Mererani, Simanjiro, kwenye taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tumepata watu ambao watasimama kidete ili iweze kuitangaza, hata bei sasa ikawa bei ikapanda, tukaondokana na propaganda kwamba bei inashuka, bei inashuka. Tuna watu wa kuweza kusaidia. Kwa hiyo ukuta wameona faida yake, na kila mtu amesikia na aliona, ameona kwamba ukuta ule umeleta manufaa. Madini mengi, utoroshaji umeshuka kwa kiasi kikubwa, tozo za serikali na mapato ya serikali yamepanda kwa sababu ya ukuta.
Ujambazi, uhuni mwingine wote hakuna sasa hivi. Uzalishaji umeongezeka kwa sababu ya utaratibu ambao umewekwa, watu kuzalisha, kulipa tozo na kwenda kufanya biashara. Kwa hiyo nia ya wageni wetu ni kwamba madini yetu yakitoka Mererani yasipite sehemu nyingine, yaweze kuongezwa thamani hapa Tanzania na yaweze kwenda moja kwa moja Marekani. Na ndio maana leo tuko na kiongozi wao wafanya biashara, na kampuni ni kubwa, ni namba moja duniani kwa kufanya biashara ya Tanzanite. Kwa hiyo mnaona wenyewe kwamba kazi kubwa, tumepata shirika ambayo tuna uhakika wa kufanya biashara. Kwa machache hayo, baada ya kutoka hapa nadhani walikwenda pia mbuga za wanyama. Walikwenda Manyara, Ngorongoro na Serengeti. Kwa hiyo wametoka Serengeti moja kwa moja mpaka Kia, na tunakuwa na hiyo hafla fupi kidogo kwa ajili ya kuagana ili aone ukarimu wa Tanzania, wakaenda kule warudi tena na kuitangaza Tanzania ilivyo ni nchi ya amani.
Your country and people are. This is my first time to Africa. I knew that it was going to be beautiful. I had no idea how beautiful it really is. So thank you for welcoming us. On behalf of our owners, the founders of our company, Albert Gadd, Morris Gadd, and Donna Gadd, it's our privilege to be here representing Safi Kulima Tanzanite. We are the largest retailer of Tanzanite in the world. In any given year, we will touch and introduce and educate people on Tanzanite upwards of 20 million people.
Yeah, they asked
My colleagues here in the audience are here because they won a contest that we promoted to see who could be the superstars or the best sellers of Tanzanite in our organization. These people alone are selling millions of dollars of Tanzanite. And we're very proud of that. So we thought it was about time for us to come and meet all of you and to see this beautiful country. So on behalf of Diamonds International, Tanzanite International, we respect your country. We appreciate what President Magufuli, how do I say it? I'm sorry. Magufuli, I'm sorry. I don't speak Swahili. So anyways, thank you so much and good day.
Thank you very much, Mr. Ben.
Petition to come here. Actually, they have sent twice before a team here with me to see the mines, to see Arusha and everything. So they do the most in sales of Tanzanite, more than any company in the world, not only the US, everywhere. And they are the largest purchaser of Tanzanite worldwide. Maybe more than two-thirds of the production of Mererani goes to them. And so I am very hopeful that with this trip, with this team here, they will be able to increase the sales, and then we'll be back for more and more, I hope. All the best to everybody.
Thank you.
I would prefer that. So kama mtu anaweza kuwasaidia wageni wetu, mimi nitashukuru. This is Kilimanjaro where you are. And I think you've been to Arusha and other parts. And we say karibu sana. We don't only have Tanzanite, we have other minerals as well, very valuable. And you're welcome to come and see if you might be interested. We are very proud now that we are able to see the people who deal with us in the mining industry. Otherwise, in the past, it has been like a secret, a big secret of some companies, some people, some individuals. Now it is becoming more public, more open, more transparent, and of course, more accountable. So thank you very much for this event. And may I use this opportunity now to welcome you to Kilimanjaro, but also to welcome the minister to officiate this event officially. Karibu sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya fungua, oya fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double.